Nataka nikupeleke moja kwa moja hadi Pwani alikokita kambi mwanahabari wetu Eugene Nambeka atujuze mawili matatu, yani kipi ambacho wanasema wanapwani. Wanapwani wamekubali au la? Eugene.
Asante sana Frida kutoka studioni. Niko hapa katikati mwa jiji la Mombasa ambapo nina wakazi wa Mombasa ambao wako tayari kutoa maoni yao kuhusiana na kinyang'anyiro hicho cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga ambaye kwa sasa ameweza kukosa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa AUC. Na kwa haraka tu naomba kwamba uweze kujitambulisha jina lako, maoni yako ni yepi?
Kwa majina naitwa Sam Link. Mimi ni mfuasi sugu sana wa baba, na kwa kusema kweli tumeshtuka sana kusikia baba ameshindwa bwana, na kuna majirani wetu hapa hawakuweza kumpigia kura, tunashangaa kwa nini bwana.
Na sijui hii inamaanisha vipi kulingana na mkondo wa siasa hapa nchini?
Mkondo wa siasa itabidi sasa turudi katika drawing board, tuone baba kama atarudi kwenye debe.
Asante sana. Sijui nichukue maoni mengine. Tafadhali jiweze jitambulishe na uweze kutueleza maoni yako kuhusiana.
Mimi kwa majina naitwa Abubakar Maganga. Mimi kusema ule ukweli ni mkaazi wa Mombasa. Kusema ule ukweli, AU seat kwa kweli imekuwa nzuri, lakini tumeonyesha wazi ya kwamba hatuna uhusiano mzuri na nchi za Kiafrika. Lazima turudishe uhusiano mzuri kati ya nchi yetu na nchi za Kiafrika. Yaani turudishe kitu tunaita uhusiano mzuri. Kwa sababu ukijaribu kuangalia Raila Amolo Odinga alikuwa na chansi nzuri kabisa ya kushinda hichi kiti, lakini kwa sababu ya uhusiano mbaya kati ya nchi ambazo tumeshirikiana nazo ambao ni majirani wetu, ndio imefanya pia vile vile labda pengine ameanguka. Nikijaribu kusema jambo lingine ni kwamba pia ni vyema kabisa, kwa sababu pia siasa ya Kenya kidogo ilikuwa imerelax, yani kidogo ilikuwa imetulia sana siasa ya Kenya, kwa sababu yule mzee tunajua ya kwamba kidogo ni playmaker. So pia Wakenya kwa upande mwingine tunaona ni vizuri zaidi, kwa sababu akirudi maybe labda siasa ya Kenya italeta mwamko, na pia vile vile at least kutakuwa na upinzani. Manake unajua tumeketi kwa muda wa miaka kama miwili, lakini kulikuwa hatuna upinzani. Manake tulikuwa kidogo tumekaa kama ambaye hatuna mtu wa kututetea. Kwa hivyo sisi kitu tunachoomba ni kwamba si ati Raila aje ajiingize kwa siasa, lakini tunataka kama inawezekana awe katika ile situation ya kutuonyesha njia, tunafanya nini, tutaweza kufanya nini. Manake sisi kama Wakenya tunahitaji maoni kutoka kwake, vipi tutaenda mbele in 2017. Asante.
Sijui nichukue mwingine. Je, jitambulishe na utueleze.
Asante sana bana kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Hassan Dala, mimi ni mkazi wa hapa mjini. Kulingana na vile kura zilivyopigwa, mimi sikusema zimepigwa kubaya, kwa sababu lazima watu wakishindana kuna mmoja apate na kuna mmoja ukosa. Kwa hivyo ni kawaida yake. Na kurudi kunyuma pia, mzee wetu Raila Odinga si mtu mbaya vile kulingana na hali ya kisiasa, ni mkakamavu. Nchi hii ameendeleza vizuri sana kulingana na mambo ya siasa, japokuwa amejaribu kwa uongozi hapati kiasi cha mara kadhaa, lakini Mungu haijamwangukia kwenye nafasi ile. Amejaribu tena kwenye nafasi hii ya Umoja wa Afrika, hiyo pia nayo imemkataa. Kwa hivyo si tatizo, tusivunjike moyo, hiyo ni kawaida ya kushindana, naona. Kwa hivyo bwana Raila akirudi nyumbani ni vizuri tutaishi kama kawaida vile tulivyoishi, ndio kawaida ya mashindano. Nasema kwa ufupi wa mambo hayo. Asante bwana mtangazaji.
Asante sana Frida. Hayo tu ni maoni ama maoni kadhaa ya wapwani ambao wanaeleza hisia zao kuhusiana na kinyang'anyiro hicho ambacho kimetamatika leo hivi, na kwa hivyo narudisha usukani kwako Frida, uzidi kutueleza mengi.